Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye bado hajapata neema na utukufu mkubwa wa Uislamu, sababu Uislamu ni neema na ni utukufu, na Mungu kausifu Uislamu katika aya chungu mzima ndani ya Qur'an. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutupa neema ya Uislamu, kutujalia kutufanya sisi kuwa ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutujalia kutupa nabii mkakamavu, nabii mwadilifu, nabii mwaminifu, nabii aliyeacha historia kubwa duniani, na hakuna anayeweza kafikia historia kubwa ya dunia na ulimwengu kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utukufu na rehema wote uishie kwa maswahaba wake waliobeba Uislamu begani mwao kwa kutumia mali zao, damu zao, elimu zao, mpaka mimi na wewe ukatufika Uislamu kwa njia ya amani na salama. Mungu awape maisha mazuri ya kaburini mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki, wazee wetu, ndugu zetu na Waislamu wote duniani. Leo sina mada ila ninachambua chambua na unisikilize. Najibu mada ya jana kwa sababu kawaida yangu huwa nikitoa mada najaribu kusherehesha comment zile za pale chini. Yale maswali ya chini pale najaribu kuwa ninayasherehesha. Sasa kwa leo nataka nishereheshe kidogo tukio la jana. Tukio la jana lilikuwa ni tukio mjarabu sana kwa Waislamu na wasio Waislamu. Na leo nataka huyu mchungaji nimuweke ili mumsikilize kwa umakini na kwa utulivu, alafu nichambue moja baada ya moja. Kwanza, mchungaji anastahili apewe sifa, na wengine wakashtuka. Nimesema hivi, unajua tatizo, kuna watu tumebeba chuki tu, na ni hatari sana kwenda kutembea ukiwa na majibu mfukoni. Ni hatari. Na ni hatari sana kuwachukia watu kupita kiwango. Kwa kweli unaweza ukajikuta unachukua maamuzi ambayo hayana hata faida yoyote. Labda nikupeni kidogo kisa kimoja kwa sababu ya chuki kilitokea zama hizo. Nilikutana na shehe wangu mmoja kisiwa cha Komoro cha Anzuani. Nilikuwa Anzuani, tukaenda Mayotte. Pale Mayotte, siwa la Mayotte. Akaniambia, akanihusia, akasema, Bwana Mwaipopo, nakuhusia, epuka sana na chuki ambazo hazina maana wala hazina tija kwako. Utajikondesha, utajiumiza, utajipa stress. Akasema kipindi cha nyuma kulikuwa na bwana mmoja tajiri sana. Ni kisa hakiko ndani ya, sio kisa cha mtume, ila ni visa vilivyotokea ili watu wapate ibra. Akasema kulikuwa na bwana mmoja tajiri bilionea, amefanya kazi kwa mwaka mzima na wafanyakazi wake wawili. Ikafika wakati yule tajiri anafunga mahesabu. Akamwita mfanyakazi wa kwanza akamwambia, nimefurahishwa na kazi yako, naomba uniombe kimoja tu. Ukiniomba kimoja, huyu nitampa viwili. Chochote kaniomba kimoja, mwenzako lazima nimpe viwili. Ukiniomba bilioni 1, mwenzako nitampa mbili. Ukiniomba 1 million, mwenzako nitampa mbili. Ukiniomba trilioni 1, mwenzako nitampa mbili. Yule bwana anaambiwa aombe ila kiwe kimoja. Yule bwana ana roho mbaya sana, ana roho mbaya mbaya mbaya. Akaona kwa nini mimi nipewe kimoja mwenzangu viwili? Yaani roho inamsokota. Ndio baadhi ya watu ni hivyo. Huwa hataki kuona umezungumzia Uislamu na Waislamu. Hataki kumuona hata mtu yoyote anasimama kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mema aliyofanya duniani. Wallahi billahi. Sasa huyu bwana akafika akasema, tajiri, mimi naomba unitoboe hili jicho tu basi, jicho langu moja. Kalenga kwa, angalia roho mbaya hiyo. Ameona yeye akitobolewa jicho moja, mwenzake atatobolewa mawili, yeye atakuwa chongo, anaona na jicho moja, mwenzake kipofu. Subhanallah. Tupunguzeni jamani roho mbaya. Roho mbaya haifai, husda. Na Afrika ndio tunaongoza kwa roho mbaya, japo kwa tunaita wazungu na roho mbaya, Waarabu wakatili, uongo. Uongo. Wazungu wanaficha ubaya wao, hawezi kukuonyesha ovyo ovyo. Waafrika tunaonesha dhahiri kwamba nina chuki na hiki kitu. Tunaonesha. Sasa hebu msikilize huyu mchungaji ambaye watu wakashtuka, we muongo, umesema ageuza msikiti kanisa kwa msikiti. Sikusema amefanya kawasilimisha Wakristo kanisa zima. Ningesema hivyo ulikuwa kweli ni uongo. Ningesema hivyo ingekuwa ni uongo. Pahala popote anapotajwa Mungu na akasifiwa mtume wake, eneo lile ni eneo linakuwa tohara na linaweza likawa ni msikiti kwa muda ule.
Sababu tunajua mtume anasifiwa ndani. Kwa hiyo nilipotumia lugha kwamba huyu kageuza msikiti, kageuza kanisa kwa msikiti, ina maana anafanya mahubiri yanayohubiriwa ndani ya misikiti. Yaani hata nahwu ya Kiswahili tunakosa kuitoa. Ni sawa na wewe ukute watu wanapigana Magomeni au Kariakoo, useme leo Kariakoo ilikuwa uwanja wa vita. Sio kwa maana watu walipiga mizinga pale. Ina maana watu walitaka kuhatarisha, wamekimbizana vurumai hapa na pale. Kwa naomba nieleweke kwa nahwu hiyo ya Kiswahili. Sasa hebu msikilize huyu Mkristo, labda umemsikiliza kwa jaziba na kwa chuki. Uwe Mkristo au uwe Muislamu, wallahi msikilize kwa umakini anavyomueleza mtume kwa kazi aliyoifanya, kwamba Muhammad alivunjwa meno. Alafu wewe Mkristo wa kawaida unasema kwamba mbona hayo hata Waislamu. Ni jambo zito. Uliwahi kumsikia askofu wako amezungumza maneno hayo kanisani au mchungaji wako kanisani? Uone kwamba huyu Mkristo ni mtu mwenye elimu ya juu kabisa ya dini, amesoma historia ya mtume na anaisoma aya ya Mungu. Wewe unasema ni jambo la kawaida, na Wakristo wanampokea kwa kumshangilia. Uone huyu bwana kwamba anauelekea Uislamu. Alafu wewe Muislamu mwenzangu na mimi unaona ni jambo la kawaida. Mkristo anamfadhilisha mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema alikufa hana meno. Akawauliza Wakristo, hivi wewe kwa akili yako huyu alikuwa ameiba au alifanya maovu? Ubaya gani aliyofanya mtume? Kosa lake kuja kuambia watu Mungu mmoja na mimi mniamini mtume. Mkristo anampromote, anamtetea Muhammad kwenye eneo ambalo hakutaka kumtetea, kwenye eneo ambalo hakupaswa kumtetea. Yaani ni sawa na wewe utoke hapa mpaka Marekani mbele ya rais wa Marekani au mbele ya George W. Bush, rais wa zamani wa Amerika, ex-president wa Amerika, ufike usimame uanze kumsifu Osama bin Laden kwamba bin Laden alikuwa mwanaume, alifanya jambo zuri. Unafikiri jambo la mchezo hilo? Wewe umejitoa mwango, umesacrifice maisha yako. Sasa unafikiri kumsifu mtume mbele ya Mkristo ndani tena ya nyumba yake ya ibada, na wewe ukiwa kiongozi, wewe unaona ni jambo la kawaida hilo? Kwa hiyo huyu Mkristo anapaswa kuombewa dua. Sasa msikilizeni kwa umakini kabisa.
Ndugu zetu Waislamu, kuna Waislamu hapa? Nyosha mkono. Waislamu. Waislamu pale. Safi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikufa hapa duniani akiwa hana meno, si ndio? Aliiba kitu cha mtu, alifumaniwa, alibaka, alitapeli mtu. Kwa nini alikufa bila meno? Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Amekuja na maono kwamba ninyi watu nyinyi msiabudu mizimu, muabuduni Allahu subhanahu wa ta'ala, sivyo? Na mimi ndiye mjumbe wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia niaminini, yaache yote Allahu subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza na kufuata yote Allahu subhanahu wa ta'ala aliyoyaamrisha kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamtoa meno, akafa bila meno. Alafu nataka mimi ni mtume huko Dar es Salaam nakunywa maziwa. Aeleza ukweli. Aliwindwa usiku na mchana uwawe. Sasa mimi nazungumza tu, natolea tu mfano. Huyo ndo muasisi, sivyo? Ndo kaleta dini ya Uislamu duniani. Kafa bila meno. Hakufanya baya, hakuwafanyia chochote, anawaeleza tu, jamani, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, acheni kuabudu. Alikuwa anawaambia acheni kuabudu sanamu, muabuduni Mwenyezi Mungu, si ndio? Kuna moto wa Jahannam, acheni hizo shirki. Maana wale watu wa Maka walikuwa wanapenda sana ushirikina, na ikashuka aya lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabu wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina rasulu min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun kaihim. Kule mbele anasema innal ladhina kafaru min ahlil kitabu wal mushrikina fi nari jahannam wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada radhiyallahu anhu waradu anhu. Anawaeleza watu wa Maka, acheni ushirikina. Hakuna mtu atakayemuona Mwenyezi Mungu kwa ushirikina. Washirikina wote finari jahannam. Unaposikia radhiallahu anhu, manake hutopata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Anawaeleza mambo mazuri, wanamtoa meno, huyo ni mtume. Alafu unataka mambo yaende kiwepesi wepesi kwenye hii dunia tu. Baba, mimi nina vita sana, mimi sielewi majirani zangu. Na hii Yesu alipitia mateso makubwa sana kuleta imani. Wala hata hakustahili, si angekaa tu mbinguni mambo yakatimia, si ndio?
Angekaa tu mbinguni mambo yakatimia yote, kila kitu, akasema tu haya basi nimeshaupenda ulimwengu, kila kitu kimeenda. Lakini kwa nini akashuka? Yeye ndiye mfano, yeye ndo mfano wa Wakristo wote duniani kujua kwamba kuna wakati wa shida, kuna wakati wa dhiki, kuna wakati huu, kuna wakati wa maandiko yanasema akaona njaa, akafunga siku 40. Mwisho akaona njaa. Kuna wakati wa kuona njaa. Kuna wakati wa kusalitiwa, alisalitiwa na watu wake wa karibu. Wewe kama Mkristo lazima ujue kwamba kuna wakati wa kusalitiwa na watu wako wa karibu nao waamini. Kuna wakati wa kuuzwa, watu wanaenda kukuuza. Yesu aliuzwa na mtu wake wa karibu. Yote hayo ni mifano ujue. Ukiishi katika hii dunia usiishi tu kilele mama, ujue kwamba kuna hiki inaweza kutokea, kuna hiki inaweza katokea, kuna hiki inaweza katokea. Akawaambia nilikuwa nanyi siku zote hekaluni. Maana lazima kuna maadui wengine wako tuko nao kwenye huduma, lakini maadui zetu.
Aya, nafikiri mmemsikiza Mkristo. Aya, hatia yangu iko wapi? Kosa liko wapi? Kama kamsifu mtume, mimi nimefurahika. Sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi, kuna maneno alisema mtume, alisema hatuamini mmoja wenu nyinyi Waislamu, hatuamini mmoja wenu nyinyi Waislamu mpaka mnipende mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zenu, kuliko watoto wenu, kuliko wake zenu, kuliko hata nafsi zenu. Yaani mnipende mimi kuliko hivyo. Sasa ipime nafsi yako, kweli unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hata nafsi yako, au kuliko mtoto wako, au kuliko mali yako? Kwa nini anapotajwa, anapopromotiwa mtume, wewe unaona jambo la kawaida? Sasa Mkristo amejilipua mchungaji, pastors, ana watu zaidi ya 500, anampromoti Rasul, anasema huyu ni mtume wa Mungu Waislamu. Lakini bado Muislamu anakuwa na ukakasi wa kuona hili ni jambo jema, ni nusra kwa Waislamu, ni ushindi kwa Waislamu. Na kiyama kiko karibu sasa, ni ishara ya kiyama. Hey, na kiyama hakitosimama mpaka Uislamu usimame. Labda tukuelezeni hiyo. Na Wakristo wote watamwamini, tafikia sehemu watamwamini Mungu kwa kusalimisha maisha yao mbele ya Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. La pili ni mjibu ndugu yangu anasema acheni biashara ya majini, njoo kwa Yesu. Alafu alivyokuwa ajui hata aya akaandika ile Mathayo 11 mstari wa 29, Yesu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ukianzia 28. Jitieni nila kwangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Yeye akaiandika kinyume ili kutengeneza uongo wake. Brother, mimi Bible ndio professional yangu. Nimeshakwambia. Bible ndio professional yangu, ndio taaluma yangu. Huna aya hata moja katika Biblia unaweza kunidanganya. Utandanganya aya gani? Msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mizigo anakusudia hapa, mtu atakayemfuata Yesu atapata uzima wa milele. Lakini uzima huu wa milele kwa watu gani? Alafu akasema njooni kwangu, jitieni nila kwangu, mjifunze kwangu, tujifunze kwa Yesu, kwa maana mimi Yesu ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Sasa tunakushukuru kwa kukamilisha upelelezi. Kwa kuwa Yesu anasema tujifunze kwake, hebu tumwangalie Yesu, tujifunze kwake. Yesu aliingia kanisani 4:16 Luka. Wewe umetoa haya, mimi nachambua haya. I'm a professional Bible. Serious my brother. Yesu anasema tujifunze kwake. Sasa tunajifunza kwake. Kasome 4:16 Luka. Inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia ndani ya sinagogi kama ilivyokuwa mila na desturi yake. Desturi ya Yesu kuingia ndani ya sinagogi. Maana ya sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo anayesali msikitini atakuwa Mkristo au padri au shehe. Ina maana alikuwa Muislamu Yesu. 3:15 Yohana, Yesu anasema akaanza kutawaza na kuwafuta wanafunzi wake na kile kitambaa alichokuwa amejifunga kiunoni mwake. Wewe ulishawahi kujifunga kitambaa kichwani au kiunoni?
Na anayetawadha ni nani kama sio Muislamu? Kabla ya kusali anatawadha. Si Yesu anatawadha? Ukienda 4:10 Mathayo, Yesu anasema, akaenda mbele kidogo akasujudu. Anasema kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Huyo anayesujudu ni nani? Sio Muislamu huyu. Wewe Mkristo ulisujudu? Kwa hiyo unapozungumza vitu, mimi nakupa vitu vya kiakili, vya kilojiki, vya kitaalamu, sizungumzi vitu vya kibubusa. Kwa hiyo ndugu yangu, la pili, Waislamu umesema wana majini, biashara za majini. Kwanza nataka nikueleze hivi, katika watu wanaojua majini na watu waliokatazwa kuwa washirikina ni Waislamu. Na ndio maana ukuta hata siku moja Waislamu msikitini, toka toka pepo katika jina, hakuna. Hatufanyi biashara hiyo. Lakini kuonesha nyinyi ndio mna mapepo na makanisa baadhi haya ya kiroho, hizi ministry mnajenga ni nyumba za shetani. Kila siku watu wanaanguka na majini mle. Msikitini mtu anguki na jini, kwa sababu msikitini nyumba tohara, nyumba ya Mungu, kuna malaika wake, kuna nguvu ya Mungu, Qur'ani imo, shetani anakimbia. Ukiingia tu msikitini shetani rrr. Nyinyi kila siku watu wanaingia makanisani wanaanguka na mapepo. Toka Jesus of them, toka Jesus of them. Si kanisani hakuna Jesus of Muhammad, hamna. Wala hamna Muhammad name, hamna. Kwa sababu ni nyumba takatifu ya kufanya ibada. Kwa kama uchawi, ushirikina, ushetani upo kwenu, kwetu hakuna. You understand my brother? Naomba ulielewe hilo. Bwana Mikaeli Kibiki naye akasema kumwamini Yesu kwa kinywa, yani umkiri Yesu kwa kinywa, tayari wewe ndio utapata uzima wa milele. Kwa Waislamu hakuna uzima wa milele. Na wewe nakufundisha kidogo. Kumwamini Yesu kwa kinywa na kwa vitendo, Waislamu tayari siku nyingi walishamwamini Yesu na wakamkubali Yesu. Lakini sasa ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile tulimkubali Rais Magufuli au tulimkubali Rais Kikwete, sasa ni zama za Rais Samia Suluhu Hassan. Na Yesu alikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli, Mathayo 15 mstari wa Mathayo 14, Mathayo 15 mstari wa 24, sorry. 15:24 Mathayo, Matthew. Yesu mwenyewe anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Sasa tutuambiaje sisi tumfuate mtu ambaye amekubali yeye ni kwa ajili ya Waisraeli ila Muhammad kwa ajili ya ulimwengu? Ukisoma Quran sura 21 aya 107, Mungu anasema tukumleta Muhammad ila rehema kwa walimwengu wote. Hapo unapoonaje? Kwa unaponiambia mimi tumkiri Yesu, Yesu tulishamkiri, tunamjua, tunamheshimu kama nabii wetu sisi. Jane Mushi naye anasema akauliza amegeuza wapi kanisa kuwa msikiti? Aligeuza kanisa kuwa msikiti. Sasa msikilize vizuri hapo, lakini acha chuki. Anapomsifu mtume, na maana anamsifu mtume na lile eneo kalifanya kuwa sawa sawa na msikiti. Mtume anasifiwa msikitini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sasa anasifiwa kanisani na baba mchungaji. Unaona maana? Na huyu wa pili naye mtaelewa msa wapi kageuza kanisa kwa msikiti? Haya ni maswali haya yanajirudia, tumeshajibu. Badru anasema hatuwezi kuwa wamoja. Bwana Badru yeye anasema hivi, Bwana Badru Saif, huyu ni Muislamu, ametoa mawazo yake alipoishia ndio hapo hapo, hatumlaumu na huo ndio uwezo wake wa kuona. Anasema hatuwezi kuwa wamoja kwa kupitia YouTube. Haya ndio mawazo ya Waislamu. Huyu ndio Muislamu na yeye Badru. Hatuwezi kuwa wamoja kupitia YouTube. Kwani nani kakwambia tuwe wamoja kupitia YouTube? Kwanza paka hapo. Ni nani kakwambia tuwe wamoja kwa kupitia YouTube? Alafu anasema hivi, nenda kwa mufti ambaye ndio kiongozi wetu, mwambie aite madhehebu yote. Labda nikwambie Bwana Badru, labda wewe unawezekana ni Muislamu bandia au jitambue au huko Tanzania au ni mshamba wa dini. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa mshamba wa dini, mshamba wa siasa, mshamba wa pesa, mshamba wa uchumi, mshamba wa kuoa. Kuna mtu ni mshamba hata wa kuoa, akioa mwanamke anamkomanda, anambia mama yako asije nyumbani, na yeye anatekeleza hivyo. Ni ushamba tu, ushamba kwa aina nyingi. Na tunaposema ushamba sio kwamba mtu aliyezaliwa kijijini ndio mshamba. Unaweza ukazaliwa Dar es Salaam ukawa mshamba. Kwa sababu hujatembea, unazaliwa da, unasoma da, unafanyia kazi da, unazeekea da, unajukuu da. Huwezi kuwa na sawa na mtu aliyetoka Tanga vijijini akaja Dar es Salaam, akazunguka da, akaenda Nairobi, akaenda Arusha, akaenda Burundi, akaenda Kongo, akaenda Namibia. Huwezi kuwa sawa naye wewe kwa kuzaliwa kwako da, utabaki kuwa wewe ni mshamba, kwa sababu uwezo wako wa kujua unaijua taa, kutembea peke yake ni elimu. Sasa ndio ndugu yangu bado nataka nimjibu, sio kwamba namshambulia, namjibu ili apanue uwezo wako wa kuelewa. Kwanza nataka nikwambie Mufti hajakataa umoja. Lazima tufike sehemu tuwe wa kweli, tusijenge chuki za kuchukia watu. Mufti ameshaita madhehebu yote na huwa anaita madhehebu yote na kuonesha Mufti hana chuki. Wallahi Mungu ni shahidi. Pale Kishki wakitisha mashindano ya Qur'ani, mbona anakwenda? Na Kishki ni Ansari Sunna, mbona Mufti anakwenda? Mufti anakwenda, utasema kawabagua wapi watu? Shughuli zote za Kiislamu Mufti popote utakapofanya ukimwita anakwenda. Haya, kambagua nani? Kamkataa nani Mufti? Mambo yote ya kidini Mufti anashirikisha Waislamu wote na madhehebu yote, kambagua nani? Mufti hajakataa, hajambagua mtu, ila Answari Sunna na Salafi wao ndio hawataki umoja huo. Kwani hamtaki kusema ukweli bana? Kwa hili jambo msimsingizie Mufti. Hata kwenye kutangaza mwezi Ansari Sunna wao wanaanza au wao wanachelewa kwenye hivyo hivyo, mradi tu kumhalifu Mufti. Kwa unaposema kwamba Mufti eti atengeneze umoja, Mufti umoja ameshautengeneza, lakini watu wao ndio hawataki, kwa sababu wanajua wakikubali kusalenda kwa Mufti utukufu wao umekwisha, na wao wapo watu wanataka utukufu tu. Sasa kama mtu ameweza kufanikiwa maisha yake kwa kuwa na kundi lake la watu, kaweka TV yake, kaweka radio, ana shule zake, aje akubali kwamba Mufti wewe ni kiongozi kwangu, nitatii kila utakalo niamuru kwa ajili ya Mungu na Mtume, atakubali wapi? Kwa huu ndio kweli kwamba Mufti tukubali, hata kama BAKWATA uitaki, ukubaliane na maamuzi ya BAKWATA, lakini Mufti hajamkataza mtu yeyote. Na ukitaka kuamini hilo, nenda BAKWATA siku moja ukae pale. Answari Sunna, Salafi, Baadhi, watu wote wanakwenda kupewa misaada ya kidokumenti au ya kiutendaji wa taasisi zao kupitia BAKWATA. Mbona BAKWATA hii wakatai? Kama Mufti hataki umoja, kama Mufti hataki umoja, mbona wakatai? Dokumenti zote za muhimu, wallahi, fanya utakalofanya, lazima upite BAKWATA pale upewe document. Mbona Mufti hawakatai? Kwa hiyo hili swali umeuliza ni swali la ushari ambalo hauko sahihi na una ajenda zako za chuki binafsi. Na hii ndio kitu inayoumiza dini. Narudia na nitasema sana, hii kitu ndio inayotuumiza Waislamu, inaumiza dini, imefanya Waislamu waendelee kupiga mark time, na tutacheza sana mark time, kwamba kila jambo mtu anataka, kwa nini alifanya yule nisilifanye mimi? Mimi ndio nitakuwa nisitile, hata kama hana uwezo, hata kama hana uwezo. Sasa ukitaka kujua kwamba ni matatizo, angalia mtu kama huyu. Yaani mimi unajua niko hapa, sihitaji mimi kuwa bubu kwa kuwafurahisha watu. Nahitaji nifunguke ili watu wajue wapi wanaposhindwa. Mtu kama huyu tayari yeye kaumia, ina maana hataki umoja. Sasa anatengeneza slogan ili aonekane na yeye bwana Badru yuko sahihi. Lakini bila umoja hakuna ushindi. Mtu asikudanganyeni. Haya makundi madogo madogo haya yote ni kazi bure tu. Tunapoteza muda tu. Bila umoja hakuna ushindi. Kwa ndugu zangu, nimeona leo niguse hili leo, sintotambaa sana, nimetoa elimu ya kutosha, lakini msikilizeni huyo mchungaji kwa makini. Narudia tena, mchungaji huyu tayari na communicate naye, na inshallah mimi nahitaji nifanye mazungumzo naye na dunia ijue na watu wajue. Na tumuombee dua sana huyo mchungaji. Nimefuatilia klipu zake nyingi, anautaja Uislamu kwa wema. Kwa kumalizia, labda tena nimalizie kwa wale watu wenye matatizo ya mgoro. Mgoro ni ule ugonjwa na nyama fulani inatoka kwenye haja kubwa, ina matatizo makali na inauma sana. Tatizo la mtu mwenye vidonda vya tumbo na mtu vile vile mwenye mshipa wa ngiri enia, na kuna watu wengine hawapati choo. Hawapati choo kabisa, inakuwa shida kwake kupata choo. Hebu tupigie simu. Ndugu yangu Muislamu, maradhi mengi yanakaa tumboni na kwenye damu. Na ndio maana ukienda kwa hospitali yoyote wataanza kucheki haja kubwa, haja ndogo na damu. Hiyo ndio sehemu tatu inayokaa maradhi. Kwa hiyo nitakupatia dawa, utafungua mwili wako wote, utapata choo vizuri. Sio kuhalisha. Kuna kuhalisha Na kuna kupata choo kinachostahili. Utapata dawa, utatoa mzigo takataka zote tumboni. Na wale wenye maumivu makali ya mgongo, kiuno, mtu anasikia mgongo unauma sana, kiuno, miguu inapepeta, tupigie simu yetu iko hapo ya WhatsApp. Popote ulipo sisi tupo. La mwisho, watu wenye maradhi ya kishetani, tunafanya huduma bila ushirikina. Na niseme ili ni jopo, sio mtu, ni jopo. Tunafanya tiba zisizokuwa na ushirikina. Tunakutumia tiba yetu popote ulipo. Mtu yeyote mwenye matatizo tutamtumia popote alipo. Na lakini naomba tu tuelewe kwamba nizungumze kitu kimoja. Sitoi aibu ya mgonjwa, ni dhambi kubwa sana kutoa aibu ya mgonjwa. Lakini nieleze tukio lililomtokea jamaa yetu mmoja. Yeye yuko Ubelgiji, Belgium. Amekaa kule kwa muda mrefu, karibuni miaka 16 17. Kanipigia simu juzi, ana mke na ana watoto wake watatu na mke wake. Anasema sasa hivi ana karibuni miezi 8 hajakaribiana kushiriki tendo la ndoa yeye na mke wake. Sikiliza kwa makini. Na nyumba anaokaa ni fleti moja. Kwa hiyo mwanamke analala chini, mwanaume analala juu. Hataki mwanamke kabisa karibu na mwanaume. Na mwanaume anapata dhiki, ni Muislamu, anasali sala 5. Na mke wake anasali sala 5. Lakini ugomvi wa maana unaweza kupelekea hali hiyo haupo. Sikiliza kwa makini, haupo. Na yule mwanaume mambo yake yote yanavurugika. Kwa bahati nzuri nikamueleza na nakuelezeni mkiwa na tatizo hilo, nikamweleza ndugu yangu, mke wako ana jini mahaba, kisha ingiwa na jini mahaba. Na nikamweleza itafika wakati mambo yako yote yatafungika kabisa na mke wako utamwacha. Kwa ninachokushauri, fanya haraka sana ya kumtibisha huyo mke wako kwa tiba za kisheria. Yule bwana bahati mbaya ni Muislamu, lakini hajui chochote, maskini ya Mungu, yuko Ulaya, elimu ya dini yake hana. Akaniuliza tutamtibu vipi? Nikamwambia ni lazima tumtumie dawa. Tumtumie dawa za kisheria, atapaka kwa muda wa siku 21. Akaniuliza, kweli shekhe, mke wangu atakubali turudiane? Nikamwambia sio atakubali. Kinachofanya wewe na mkeo mshindwe kuwa pamoja ni huyo jini mahaba. Naomba mnisikilize hiki kisa nimalize nacho. Yule bwana kwanza akapinga. Nikamwambia baada ya hapo sisi tutafanya kisomo huku dua na inshallah Mungu atakufungulia. Yule bwana akasema, shekhe, hizo dawa ni dawa gani inaweza kafanya hivyo? Nikamwambia shekhe, ni dawa za kisuna na miti. Lakini hofu yake nilivyoiona, alihisi kwamba labda inaweza kuwa ni ushirikina. Na hapa ndo nataka nikutoeni wasiwasi. Huyu bwana kwa bahati nzuri akasitasita, tukawa nikampa elimu ya kutosha, nikamtumia hizo dawa. Nisikilizeni kwa makini ndugu zangu, kuna watu na matatizo haya. Matatizo kumbe yanakuwa kwa mwanamke, yeye anang'ang'ania kwenda kufanya visomo, anasomewa yeye mwanaume, kumbe mwanamke ndio mwenye shida. Tumefanya hii, tumemtumia dozi. Huyu bwana jana amenitumia message kwenye simu yangu, nikampigia. Aliomba, shehe, kama uko vizuri nipigie, kama una nafasi ili niweze kuzungumza. Nikampigia. Wallahi huyu bwana mpaka ametaka kulia. Mpaka ametaka kulia. Akaniambia, shekhe, nilikuwa na miezi zaidi ya 6 sijakutana na mke wangu. Na yeye anatoka na mimi natoka, ni salamu tu basi. Lakini wallahi billahi, anasema juzi mke wake amemfuata chumbani, akamuomba radhi. Baada ya kumpatia ile dawa, nikamwambia mlazimishe atumie. Kamuomba radhi, wamekumbatiana na mke wake, wakaomba dua, mwanamke kapika chakula wakala, na wameshiriki mambo yao yote, na mpaka leo anasema wametoka auti wakarudi na watoto wao wanaendelea kwa vizuri. Kwa niwaambie kwamba ndugu zangu, mke mkijua kwamba shetani ana asilimia kubwa ya kuvuruga maisha yenu na maisha yetu, tumieni taratibu zinazotakikana kumuondoa shetani. Namba zetu za simu hizo hapo kwa WhatsApp, mlioko nje, mlioko ndani usitumie WhatsApp, utapiga tu. Mimi ni washukuru.
Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Lakini kesho Mungu akijalia tunaweza tukafanya video call live. Mafundi wangu mitambo hapo watatengeneza, au ikiwezekana tutafungua TikTok live ili tu tunafanya darasa letu na tunaujua na maswali na Wakristo na Waislamu. Sasa tumeona comment ni nyingi. TikTok live au la, tutakuwa tunaweka video live ya YouTube yetu ili tuweze kufanya mkutano wetu au darasa yetu, tuwe tunaulizwa maswali nchi nzima. Na mkutano wetu wa muhadhara wetu tutakuwa tunaufanya kuanzia saa 3, si ndivyo mabwana? Saa 3 kamili ya usiku mpaka saa 4 ya usiku. Kokaeni mkao wa kula. Hilo ni tangazo. Kuanzia kesho Juma ngapi? Ijumaa, kesho Ijumaa. Kwa wale mko Ulaya, Uarabuni, Marekani na maeneo mengine, saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki ya usiku. Tutakuwa kuanzia kesho Ijumaa live. Kwa hiyo ukifungua simu yako utatuona live. Tutakuwa tunafanya mikutano yetu hii au muhadhara wetu ili tupate faida. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Bye bye.